Mimi nayarusha. Kwa hiyo mimi nikuone wewe wivu au mimi nimsingizie mwanamke wako? Wewe uliniambia kwa mdomo wako kuna mwanamke moja mbili tatu. Mimi nikakupa ushauri kama rafiki yangu. Nikajua mwanamke mcha Mungu. Sitaki upotee ndugu yangu. Achana naye huyo mwanamke. Mwanamke ni malaya zaidi ya malaya mwingine. Ila kama utaniona mimi mnafiki, muongo, sawa, hiyo juu yako mwenyewe na maisha yako. Nikutakie mchana mwema.
Umefikia wapi? Hmm? Nilikuambia mtoto arudi hapa. Umefikia wapi?
Mume wangu, Warda nimempata na nimemforce kweli turudi yote, amekataa.
Yaani wewe mama Warda, kitu gani ambacho anakushinda mtoto? Yaani umeshindwa kumshika mkono kuja naye hapa? Eh? Hivi wewe nilikuambia kabisa mimi namtaka mtoto arudi hapa. Wewe unashindwa kitu gani?
Mume wangu, Warda ni mtu mzima, nisingeweza kumbeba mabegani. Nimelia, nimetoa mpaka machozi, lakini hajanielewa kabisa. Ningefanya nini?
Ina maana anapokaa unapajua, si ndio? Yaani mtoto anapokaa unapajua na umeshindwa kuja naye hapa. Sikiliza nikwambie, nilikupa siku kadhaa uje na mtoto hapa. Eh? Zishapita wiki mbili, wiki tatu, hajafika hapa. Nisikilize. Nisikilize. Hilo swala unataka mimi ndio niache mimi nimfuate? Eh? Unataka mimi nimfuate mtoto?
Hapana mume wangu.
Nilikupa wiki ngapi?
Mimi siku leo nifukuza. Kweli nilifanya juhudi nikampata alipo. Tatizo ndo hilo. Nimeshindwa kurudi naye.
Oh, kakushindwa si ndio? Kakushindwa kuja naye hapa eh? Sasa basi, hilo swala la kumtafuta mwanao mimi ndo nitalifanya. Nitachokuja kumfanyia mama Warda, utaniona mimi mbaya. Nakwambia, utaniona mimi mtu mbaya kabisa. Acha sasa nimtafute mimi. Ah, usiniambie hivyo. Hata nikamtafute. Wewe umeshindwa? Nimekupa wiki za kumleta hapa, umeshindwa. Hata.
Mwanangu Warda, ni kwa nini usirudi nyumbani? Umekosa nini nyumbani mpaka unakuja kuishi na mwanaume ambaye sio dini yetu? Alafu hajakuoa. Haujui unafanya makosa au unaona unachokifanya ni sawa kwako?
Ni kweli mama mdogo, lakini unajua mimi nishampenda huyu mwanaume na siwezi kumwacha mama mdogo. Najua nafanya makosa, lakini ni msukumo wa moyo na mwili, kama unavyojua ukimpenda mtu mama mdogo. Kwa naomba unisamehe tu mamangu. Ah, ni mapenzi yangu tu.
Ina maana uko tayari kumuona mama yako anateseka na suluhisho unalo wewe, na angali unamjua baba yako kiasi gani alivyo. Hivi hata nafsi haikusunti, hauumii au unapenda anavyohangaika kwa ajili yako?
Mama mdogo, naumia sana lakini siwezi kumwacha na siwezi kurudi nyumbani mama mdogo. Nawezaje kumwacha mwanaume ambaye nampenda mimi? Siwezi mama mdogo. Wewe mwenyewe unajua mapenzi yakoje. Iweje unakuja kunishauri nirudi nyumbani?
Kumbuka huyu ni mwanaume mmekutana, hamjuani. Yule ni mama yako amekubeba miezi 9 tumboni mwake. Umia basi, jaribu hata kukumbuka ulikotoka. Yule ni mama yako, anahangaika, anateseka sana. Liweke basi hili akilini. Jaribu kumwonea huruma mama yako. Kaka Lameck, bora umekuja. Dada yetu anapitia matatizo makubwa sana kwenye ndoa yake.
Unamaanisha nini kusema anapitia matatizo makubwa kwenye ndoa yake?
Siwe mwanae Warda ameingia kwenye mahusiano na mwanaume asiyekuwa kwenye dini yetu. Mbaya zaidi, ameamua kutoroka nyumbani, ameenda kwa huyo mwanaume.
Hii imekaaje hii?
Alafu amechukua uamuzi wa kuondoka nyumbani bila ridhaa ya wazazi, bila hata kufunga ndoa na kwenda kuishi kwa huyo mwanaume. Hii ni aibu kubwa sana kwenye familia yetu. Alafu na huyo mwanaume sio dini yetu kabisa. Inawezekanaje kuwa hivi? Warda amepatwa na nini? Basi kama inawezekana huyo mwanaume anampenda, wanapendana, asilimu, aweze kufunga ndoa ya Kiislamu, waishi kama mke na mume kihalali. Vinginevyo huu ni uzinifu na natupa aibu kubwa sana, kwa sababu familia yetu inaheshimika sana na watu.
Naamini umekuja utamsaidia, maana dada anapitia matatizo makubwa sana na ana changamoto kwenye ndoa yake. Natumai utamsaidia kaka, na hata mume wake hawezi kumwelewa kwenye hili kama Warda hajarudi nyumbani.
Kwa sababu nimefika mimi, nitalisimamia hili swala kama kifamilia na sitokubali hii aibu ingie katika familia yetu. Hilo swala siwezi kuruhusu kabisa, abadani hasira. Na uzuri, tatizo bado halijawa kubwa sana. Kuna uwezekano mkubwa hili swala likawezekana, na hata kama likishindikana, basi ipatikane solution juu ya Warda.
Sawa kaka, nimekuelewa. Matarajio mema kwako.
Ondoa shaka.
Warda,
Be,
kuna taarifa nimezipata, nahitaji kuzithibitisha kutoka kwako. Kuna mwanaume yote ambaye uko naye zaidi yangu?
Sasa toka lini mimi na wewe tumeanza kuhusiana vibaya? Na kwa nini unaniambia hivyo?
Kuna baadhi ya watu wamekuona mara kadhaa ukiwa na wanaume wengine tena vichochoroni. Hii imekaaje? Na kama umeamua kuwa na mimi, kwa nini unakuwa na wanaume wengine?
Fabi, mimi siwezi kufanya hicho kitu na mwenyewe unajua kabisa sina hayo mambo. Kwa nini tunaanza kuhusiana vibaya?
Sawa. Nimekuuliza haya kwa kutaka kujua tu. Ila kama kuna chochote kinaendelea, tutakuja kuonana wabaya.
Fabi. Unamkumbuka rafiki yako ambaye nilikutana naye pale umesimama?
Unamzungumzia Tashi?
Itakuwa ni huyo huyo.
Kuna nini kimetokea?
Kuna siku nilikutana naye njiani, akanisimamisha. Alinitongoza lakini mimi nilimkataa.
Sawa, nimekuelewa.
Warda, kwa umetoroka nyumbani kwenu na umeenda kuishi na wewe mwanaume?
Ndio nimefanya hivyo. Unakumbuka nilikuomba ushauri? Uliposhinda kunipa jibu sahihi, nikaamua kufanya hivyo.
Hivi huyo mwanaume amekupa nini labda mpaka umezuzuka naye? Hivi unawezaje kutoka nyumbani kwenu na ukaenda kuishi na mwanaume bila ndoa? Tena umeenda kukaa na mwanaume dini tofauti, aliyakuwa babako ni shehe. Uone kama unamdhalilisha?
Shikonda rafiki yangu, haya yote ni mapenzi tu. Mwenzako naendeshwa na mapenzi. Na mpaka hapa ilipofika, sitaki tena nishauriwe kwa sababu nishafanya maamuzi mwenyewe. Mimi naamini kwenye maamuzi yangu.
Na kama wewe mwanaume angekuwa anakupenda angekuja kukuoa. Wewe umejipeleka. Kuacha akutumie. Kuna mapenzi gani bila ndoa?
Batuli, kama una stori zingine na hujafurahishwa mimi ujio wangu hapa kwako, basi acha niondoke. Maana naona ushaanza kuniingilia sasa. Kwa hiyo wewe uamini maamuzi yangu, unataka nisikize maamuzi yako wewe. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Mama, inatosha.
Warda, wewe una akili sawa sawa? Nazungumza na wewe una akili sawa sawa? Hivi wewe kukimbia nyumbani kweli? Unatoroka nyumbani leo siku ya 7 ya 8, hauonekani unakuja kwa huyu msela. Na nilikwambia Warda, wewe na huyu dini zenu tofauti. Sawa? Na nilisema kama yeye kweli anakuhitaji, basi aje abadilishe dini ya silimu, akuoe. Nini umejileta wewe? Nazungumza wewe, kwa nini umejileta hapa? Unataka mimi nifanyaje? Unataka mashehe wenzangu mimi wanionaje? Unashindwa basi hata kumthamini mama yako aliyokuweka tumboni miezi 9 mwanangu kweli. Leo unajileta kwa muuni unaishi naye. Haya sasa nakukuta unatapika mwanangu, una mimba tena. Yaani tayari wewe una mimba. Nilisema mimi kuja kwa msela utajiachia. Haya sasa unaona? Manu unaona sasa? Unaona sasa? Unataka mimi nifanyaje? Niambie, unataka mimi nifanyaje? Au mimi nikulee vipi wewe? Mafunzo yote mimi mtoto nimekupeleka shule, bado leo hii unanidharau mimi. Wewe unatakaje? Unataka niongee vipi na kuuliza? Haya basi, unataka niongelee haya? Niongelee haya ili uelewe. Ujue kama mimi nina uchungu na wewe. Nataka niambie.
Baba nisamehe lakini.
Nikusamehe kwa lipi mwanangu? Nikusamehe umetoroka nyumbani au nikusamehe una mimba? Mbona umenivua nguo? Angalia sasa mwanangu. Mimi nitapita wapi? Mashe wenzangu watanionaje mimi? Huyu mshenzi mwenzako yupo? Hayupo. Sawa. Mtanijua tu vizuri. Asante mwanangu.